Yani unajua kuna wakati kuna jambo likitokea unatakiwa mtu wanasema uwajibike. Sasa ili usiwajibike inabidi usakizie kitu kingine chochote ambacho ili kuwazuga watu. Ama mtaji kula mkate wala nini wala mtu ambaye alofungiwa. Hiyo ni zuga lei tu, watu wanapewa. Mimi najuaga hii mikakati. Anapigiwa mwandishi mmoja bana, shika hiyo, puliza kidogo maboya tano nyingi, ama mtu achukua mkate pale, ama hata goli la mkate pale. Watu wamezidiwa uwezo. Kuna wakati kubali kwamba mimi bana nilizidiwa, nimefungwa kwa uwezo basi. Ushafahamu mzuri?
Kwa ni quality tu.
Ni quality tumeamua. Nao wajipange, wana nafasi ya hii ni football. Nao wanao nafasi ya kufanyaje? Man U alifungwa 4, alifungwa 4 na Liverpool ilifungwa 5, akafungwa 7. Ndani ya mwaka mmoja. Haya matokeo ninayokupa. Man U kayapata kwa Liverpool. Sio mfahamu vizuri, ndani ya mwaka huu mmoja. 4 Old Trafford, akapigwa 5 Old Trafford. Akapigwa 4 Anfield, akaja akapigwa 7 Anfield. Au Man U ninayekwambia. Lakini hujasikia kweli hajamfukuza mwalimu. Watu wana program zao, watu wana mipango yao. Mpira ni project sasa hivi. Mpira uende uende. Ngoja nikupe mfano mmoja. Viongozi wa Simba Sports Club wanaweza wakaona kama labda wao ndo wako makini zaidi. Lakini wana misimu 7, makocha 8 ametimua. Makocha ngapi? 8. Na hao makocha 8 waliotimua wote wakiwatimua, CV zao wakitoka pale Simba wanapokwenda kwingine hawaendi timu za masiara, Sheikh. Hakuna timu za maana na wanafanikiwa. Mfano kama ule nani ule Kishingo 7 ule. Alitoka Simba jua alienda naniliu, alienda Rabat alichukua kombe la naniliu la ligi ya Morocco. Katoka Rabat huu sasa ni Saudi Arabia si wapi? Akarudi tena naniliu Wydad. Kaitoa Wydad nusu finali, akaipeleka finali, kafungwa na Al Ahly. Ushafahamu vizuri? Kitu ambacho wakati yuko Simba yuko kinashindikana. Na alionekana mwalimu ambaye ni mbovu. Na ndio mwalimu ambaye inaonekana kabisa Simba, ukiangalia kabisa Simba ni timu ambayo inaonekana kabisa inacheza kama mwalimu anavyotaka. Lakini walimu wale walivyo, wanapotoa ripoti wanapenda kile anachokitaka yeye, yeye ndio kifanye. Sasa kwa bahati mbaya viongozi hawapo katika fungu hilo. Kwa hiyo wakati mwingine wakiona mwalimu ana command vitu ambavyo vizito kwao, wao wanabidi kutafutia, wanaita wanakupisha shoti. Imadi tu, yani inaitwa shoti ile, utakuta matokeo mabovu, imadi safari fanyaje kukuta. Nikamuuliza mtu swali moja leo. Ukiangalia mafanikio ya Yanga waliyopata, unaamini yameletwa na benchi la ufundi tu peke yake?
Hapana, na uongozi wao.
Management, kwa sababu kocha hajileti mwenyewe. Management kubwa ndio inafanya selection. Inaangalia CV zake, ubora wake, alipotoka na wanafanyaje, wanamleta. Kwa hiyo sasa kwa nini katika misimu 7 makocha 8 wote wawe wabovu? Je, nyinyi management mna uimara? Nyinyi management mnafanya kazi ipasavyo? Nyinyi management kile ambacho kinachotakikana kinafanyika? Au kwa kuwa nyinyi ndio mmeshika mpini au mmeshika makali? Kwa hiyo likitokea jambo lote, sababu itakuwa wachezaji, sababu itakuwa benchi la ufundi. Si ndio? Je, nyinyi management wakati mnaanza 2018 plan zenu, mataka kwa makini, nakumbuka maneno Mo, mkachukua ubingwa wa Afrika, si ndio? Sawa, kama isha robo finali, lengo mfike nusu finali. Je, haya malengo yaliendana na nguvu ulikuwa mnawekeza au ni malengo ya mdomoni? Ushafahamu vizuri? Kuna wakati inaruhusiwa kuna niliu kunini kudhamiria kuwa na nia na jambo, lakini hiyo nia yake iendana na jitihada. Ndio maana huku kuja katika dini tunaambiwa, wanasema nini? Wanasema kuna neno moja wanasema innamal a'malu binniyat, yani kila mtu atalipwa na kutokana na kile ambacho alichokinuia. Lakini ukaambiwa tena manjitiada wajada, kila mwenye kujitahidi. Umefahamu vizuri msemo kwamba uwe na dhamira, nataka niwe kama Bakhresa, lakini sasa mambo yako yaendane kweli, yani jitihada zako ziendane kweli kama utakuwa kama Bakhresa.
Jitihada, upambanaji.
Sio utakuwa kama Bakhresa alafu wewe ofisini watakiwa ingia saa 2 unaamka saa 4. Upo vizuri hapo eh? Sasa wewe una malengo labda kufika mbali Afrika, una malengo ya kufika nusu finali ya Afrika. Je, wewe mwenyewe kwanza kiongozi mkuu, kabla ya kumpa lawama huyu, machaguzi yako yalikuwa yana ubora? Machaguzi yako ni ya kweli ya kuhitaji nusu finali? Isiwe unaweka dhamira ili mali kuna vifungu, unajua kuna ile vifungu kuvikwepa, eh? Kwamba unamwajiri mtu alafu unamwekea vifungu ambavyo unajua hawezi kutoboa.
Ili ndio maana kuna kufukuzwa na tumekubaliana. Unajua kusema kukubaliana maana yake hapo ama anayedai au anayedaiwa. Unajua maana makubaliano? Yaani hapo ndio maana mpaka sasa hivi Simba hajawahi kupelekwa mahakamani na mchezaji hata mmoja wala kiongozi hata mmoja. Kwa sababu kuna vipengele wanakupa ambavyo wewe wakikuona ufai wanakwambia bwana yeye kutokana na hiki na hiki tumeona tushitishe, na ukiangalia unaona kweli, kwa sababu utakupangia malengo yao na malengo yao umeshindwa kuwatimiza. Kwa hiyo huwezi kudai wala wao kukudai, mmemalizana hapo, shughuli imeisha. Ushakusikia Simba wamepelekwa mahakamani, wamepelekwa kasi. Sasa ina maana usije kumwajiri mtu kwa lengo kwamba umwekee vikwazo ili akishindwa umbane na vile vikwazo. Sawa, unampa mtu masharti haya haya na haya. Je, wewe sasa unataka hivyo vitu, unataka labda hayo malengo, una plani hiyo? Fundi, nataka gorofa kwangu. Sawa, fundi akwambia gorofa, nataka gorofa ngapi? Gorofa mbili. Haya, una bei gani? Bana mimi na milioni 200. Kuna milioni 200 ikatoa gorofa mbili. Ba fundi nataka gorofa kiasi gani? Bana gorofa bana hapa unavyoona yeye hapa bilioni moja point labda point five. Hii hapa fundi. Nataka gorofa langu. Akishindwa ndio nataka kumpeleka mahakamani.
Umezungumza vizuri hapo Ricardo Momo. Labda mfano kwa hiyo tukisema uongozi wa Simba labda umefanikiwa kwa asilimia ngapi katika 100%? Kama nikikupa fursa ya kuassess uongozi wa Simba kwa namna ambavyo wamefanya na malengo yao waliojiwekea.
Kwa ndani walifanikiwa. Walitawala vizuri tu soka la ndani. Lakini na sisi tukizungumza hapa ni kwa vision ya nje. Unajua kuna wakati unapokuwa una mpinzani wako, yaani una mshindani wako, kila wewe unavyokuwa una improve, unamfundisha. Sio, unaelewa? Yaani unapokuwa na Chama unamfundisha na mtu naye mawili, amchukue Chama au atafute zaidi ya Chama, au awe na yeye kama Chama. Unaelewa vizuri? Yaani aende na extra zaidi. Sasa wakati huo kumbuka wewe upo ushakufika hapa top. Kuna mtu unamfundisha naye haja ulipo wewe. Sasa wewe unabaki pale au unasogea? Mawili. Na bora ubaki pale, wote mna ubora hivi. Kuliko mwezi anakuja, wewe unafanyaje? Unaelewa vizuri? Simba malengo yao hasa ilikuwa ni kufika mbali Champions League. Si ndio? Ndio mafanikio hayo. Kama hukufika hayo mafanikio maana yake umefeli kwa malengo yako. Si ndio? Kwa hiyo sasa hivi wana struggle kuyafanikisha yale ambayo malengo yao waliyoweka kwa watu. Lakini kwa bahati mbaya wamekuja wengine wamefika zaidi ya malengo ambayo wao walio plan. Kwa nini wamefika wale wengine? Kwa sababu walifunzwa na wao wenyewe. Walifunzwaje? Walifunzwa kwa mazuri na wakafunzwa kwa mabaya. Walijifunza hawa wenzetu wanakosea wapi na wakajifunza wenzetu walipatia wapi. Mwana wewe mtu shamba akili mbili hapo. Wapi ulipatia na wapi ulikosea. Matokeo yake ikawafanya wale wakajiimarika zaidi, wakafika mpaka finali msimu ulioisha. Mtu anasema wao Confederation, hata Simba ilikuwa malengo yao sio tu Champions League, walisema mashindano ya Afrika kufika nusu finali, mashindano ya Afrika kufika ndio kwa malengo ya Simba yote. Lakini ilishindikana kutokana kwamba kuna pahala wao wenyewe wakosea. Na wenzao ile pale pahala walipaona. Mfano hai wakati Yanga anachukua ubingwa msimu wa kwanza pap wa ligi umemaliza. Msimu unaofuata Yanga alisajili watano tu walisajili. Hawa watano ule msimu. Bernard Morrison nakumbuka Lomalisa, nani mwingine alimuongeza? Lomalisa muda huyu si Shadow alikuja. Lomalisa alikuja ule striker ule Mzambia ule alitoka Kaizer Chiefs ule Kambole, akaja Kisinda na Premier League boy nani ule hiyo nani huyu bana, huyu midfield huyu
Akatoka Mokoko Kambolo wanani
alitoka Newcastle,
Bigimana
Bigirimana, yani kama watano hivi au sita hivi waliongeza ambao msimu uliisha na uliona yale zile signing zao zilizofanikisha, wabakisha FA, wakabakisha ligi na wakafika finali CAF. Msimu huu wameacha watajua kama takriban wangapi? 6 7.
Mpaka na benchi la ufundi. Angalia huyo yakini waliotumia kwanza wa kukava benchi la ufundi na kukava zile nafasi ambazo walizo. Unajua kuna kukava nafasi na kuboresha zile nafasi.
Nafasi.
Leo hii kweli, leo hii nani anamkumbuka Kisinda pale Yanga?
Hakuna.
Leo hii utangaze tunamrudisha Morrison. Watu sababu watakuwa na mweu.
Maanake wana max.
Ushafahamu vizuri eh? Sababu timu ishafanya ishasonga mbele, huwezi kurudi nyuma. Sasa ukiona timu mpaka inarudi nyuma, inaanza ya nyuma, maana yake timu imeshindwa kusonga mbele. Sasa hapo ni kocha.
Maanake kumchukua Miquissone ni kurudi nyuma.
Shehe, ndio nikakupa mfano mmoja mzuri tu. Yanga sasa hivi ukiambia bana Bernard Morrison anatakiwa arudi, mashabiki sasa wakaanza kutukana pale.
Wakakupiga mawe.
Maana yake nini? Timu ishasonga mbele tayari. Timu sasa hivi ina Max Nzengeli. Tazama namba zake Max Nzengeli kuanzia assist mpaka magoli. Timu ina Pacome, timu ina Aziz Ki wa moto. Na sasa hivi namkumbuka Faisal. Umeona kaka? Hiyo ni kusonga mbele. Sasa ukiona timu yaani inajiona inajiita bora, afu bado akili zao zinakumbuka wa nyuma. Ukisikia bana anarudi Miquissone, acha yule Miquissone, yani mtu bado mpaka mashabiki anaamini kwamba Miquissone atakuwa kama yule yuko hapo, mnarudi yani hapo timu ina haisongi kusonga mbele.
Au anakuja Manzoki. Ndio.
Hii tutaka tusikie majina mapya. Yani yanatamba hapa mjini, majina mapya Sheikh. Kwamba bwana fulani si mchezo.
Hatari.
Hiyo ndio maana kusonga mbele. Ndio maana ukiangalia, ndio ngambia ukiangalia management ya Yanga inasonga mbele zaidi kuliko kurudi nyuma. Walirudi wao kwa Kisinda msimu ulioisha, lakini mara nyingi mtaji ambaye alikupa kila kitu, aliyefanikiwa kwako, ni mara chache sana kurudi na kukupa kile kile. Sababu kwanza inakuwa taki akili mwenyewe haiko sawa. Unajua mpaka katoka kwako kaenda kwingine, maana yake nikasonga mbele. Hapa tena kurudi tena nyuma huko, maana yake amelose hata kimaisha, yani bora zaidi hapo tena huko unaona tena kuanzia gym ilivyo, kuanzia kambi ilivyo, da mabasi, viwanja vinafanyaje?
Hata kimaisha mchezaji inawezekana alikoenda akapata malisho bora zaidi kwa akawa ameridhika.
Vinamchanganya. Kwa hiyo kuna wakati ndio maana nikasema ukitazama sasa hapa tunaweza tukawa tunalaumu kiasi kwa Mungu, makocha makocha makocha. Kumbe tatizo lipo huku huku kwenye benchi la ufundi huku, sorry, kwenye management huku. Ndio nikasema hiyo management ukiangalia yenyewe iko proper, inafanya kazi kwa ubora,
Tukuulize wewe mtaalamu, tukuulize wewe Ricardo Momo, iko proper?
inajitoa.
Manake tumeona katika misimu hapo umesema misimu 7 makocha 8. Manake ni wastani wa kila msimu kuwa na makocha wapya. Kuna ule msimu ambao ametoka Zoran Maki, tunaona alitoka Pablo Franco Martini, kama makocha watatu hivi pamoja na mguu.
Haiko proper kwa sababu pia utakuja haiko proper. Angalia hata kwenye sajili zao toka hiyo miaka 7 nasema katika wachezaji 200 waliosajili labda mfano 100, basi wengine wafanikiwa 30 tu.